CCM wamejipanga kuweza kuibomoa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku wakiendelea pia kuipigilia msumari wa moto mara baada ya kuonekana kwamba mchungaji Peter Msigwa ameweza kuhamia CCM, lakini imekuwa ni tofauti kidogo mara baada ya CCM kuendelea kujitamba kuhusiana kile ambacho kimekuwa kiendelea, na ikiwemo Amos Makala ambaye ni katibu wa NEC itikadi na mafunzo ya CCM Taifa amekuwa akiendelea pia kuweza kuzungumzia kuhusiana na vile namna ambavyo ameweza kumvuta mchungaji Peter Msigwa kuingia Chama cha Mapinduzi CCM. Na ukitazama hapa mtazamaji wa Baharia TV, Amos Makala amekuwa akielezea ni kwa namna gani ambavyo watafanya ili waweze kuhakikisha basi mchungaji Peter Msigwa anaweza kufufua makaburi yote ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuwa kikifanya, huku akisema kwamba kimekosa hoja ya kuendelea na kuwa na sifa ya kuitwa chama cha upinzani kwa sababu walio wengi wamekuwa kikituhumu chama hicho kupitia kiongozi wao wa taifa Freeman Mbowe kwa kile ambacho amekuwa akiendelea kukifanya. Na hapa anazungumza zaidi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, huku akiwa anaendelea kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo watazunguka na mchungaji Peter Msigwa Dar es Salaam nzima kwa ajili ya kuweza kuwazungumzia Chadema na kuweza kukijenga Chama cha Mapinduzi CCM. Ikumbukwe hivi karibuni Juni 30 mwaka 2024 mchungaji Peter Msigwa aliweza kuhama chama chake cha zamani cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kuhamia kwa hasimu wake ambao ni CCM na kuweza kueneza moja kati ya ajenda ambayo alifanya mchungaji Msigwa ni pamoja na maneno ya kejeli ambayo alikuwa amewakejeli Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwamba hicho chama ni SACCOS. Walio wengi wakawa wanatoa maoni yao kuhusiana na namna ambavyo amekifanya hicho kitendo, wakiwa hawakubaliani na yale maneno ambayo ameyafanya mchungaji Peter Msigwa. Asilimia kubwa ya wanachadema wamekuwa kama wakiendelea kumchukia na kuweza kumtupia maneno makali huku akiwa anashindwa hata cha kufanya. Sasa mara baada ya kuona kimekuwa kikiendelea masuala kama haya, mchungaji Peter Msigwa ameamua kuita mkutano wa hadhara ambao utafanyika tarehe 10 ya wiki ijayo hii ya mwezi huu wa 7 ili kuweza kuzungumza yaliyo mengi, kwa nini ameweza kuhama chama hicho, lakini pia kitu gani ambacho kimempelekea yeye kama mchungaji Peter Msigwa aweze kutimkia huko CCM, ikiwa walio wengi wanatamani kuweza kuona ni kwa namna gani ameweza kufanya kitu kama hicho, lakini pia anaweza kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza wakawa wanachangia vizuri kabisa kuhusiana na ile sakata ambalo limekuwa likiendelea hapa karibuni, na kuweza kuona ni kwa namna gani basi kila mmoja anaweza kupata ufafanuzi mzuri na wenye haki zaidi. Mimi nikwambie tu, mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema, na hapa nakuachia moja kati ya video hii ambayo unaitazama hapa mtazamaji wa Baharia TV, uone ni kwa namna gani mchungaji Peter Msigwa akiwa na elezea, na hapa Amos Makala pia ameweza akifafanua kwa ukubwa zaidi.
Msigwa tumempokea Chama cha Mapinduzi. Lakini kabla hapo, na Msigwa alikuwa mjumbe wa kamati kuu, kigogo mzito, mbunge kwa miaka 10, mwenyekiti wa kanda miaka awamu 2, lakini kaja Chama cha Mapinduzi. Na naomba niazime maneno ya Msigwa. Alisema nimejiunga na Chama cha Mapinduzi kwa sababu chama chetu, chama cha Chadema, kimekosa mvuto na mwelekeo. Hayo sio maneno yangu, nimeazima kwa mchungaji Msigwa. Lakini kabla hapo mwezi mmoja tulimpokea aliyekuwa mbunge wa viti maalum Chadema, Upendo Pendeza, yupo hapo, huyo hapo mnamwona anapendeza na Chama cha Mapinduzi. Na huyu sasa kuanzia kesho bandika bandua yeye na Msigwa kwenye majukwaa kuwaeleza kwa nini wamehama Chadema. CCM oye! Na bado tutapiga tena mochwari, tutaleta watu wengine, tutapiga tena bomu huko. Kaeni mkao wa kula, tuna wapo wengi watakuja Chama cha Mapinduzi. Na hata hapa nimeambiwa kuna diwani mstaafu wa Chadema naye amenifuata, anataka apokelewe leo. CCM oye! Asubiri kidogo tutamuita. Yupo eh? CCM oye! Kwa hiyo tunao kila Sababu ya kuwaomba wananchi watuamini. Wenzetu hawa hawaaminiki. Hawa walisema kwamba tunampongeza Samia, ni mama mwanademokrasia, ameiweka nchi vizuri. Lakini siku ya baada ya kuwaruhusu na mikutano na maandamano, hawa hao wanaanza matusi. Hivi leo ni kuwauliza wana Dar es Salaam, yale maandamano yamewasaidia nini? Maandamano yale Chadema yamewasaidia nini wananchi wa Tanzania? Alafu unaandamana, alafu unasema hali ya maisha ngumu. Kutembea bila kazi, maandamano si uzurulaji kama uzurulaji mwingine? Yaani wewe unazurula alafu unasema hali mbaya ya maisha. Na niwaombe wana Dar es Salaam, siku nyingine wakileta maandamano msijitokeze, kwa sababu wengine mule wameshauriwa wafanye mazoezi, watembee tembee. Kwa hiyo msiingie kwenye maelekezo ya madaktari ya watu fulani. CCM oye! Kuna watu wameambiwa tembeeni tembeeni, fanya mazoezi. Sasa wenzetu wakaja na swala la maandamano ambayo hayana tija. Ukiwauliza leo wafanye tathmini maandamano yamewasaidia nini? Hamna kitu chochote zaidi ya kuwapotezea wananchi muda wa kufanya kazi. Lakini lingine wanakuambia katiba mpya. Katiba mpya sio kama ugali, unaweka unga na maji unasonga haraka haraka itoke katiba mpya. Katiba mpya ni mchakato. Katiba mpya, katiba ni jambo kubwa, linahusisha wadau mbalimbali na wananchi wa Tanzania. Lakini wao wanataka katiba itengenezwe kama document kesho itoke. Haiwezekani. Waliulizwa tuanze na katiba hii tufanye marekebisho, au tuchukue ile rasimu ya Warioba, au tuanze kimya. Kwa hiyo CCM haijakataa kuhusu katiba, ni namna tutakavyowashirikisha wadau na wananchi kupata hiyo katiba. CCM oye! Kwa hiyo kuna kila sababu za Watanzania kupima chama chenye dhamana ambacho kiliaminiwa na kimetekeleza na chama kisicho na wajibu kwa wananchi. Ndio maana wale hawana wajibu, ajenda maandamano wapi na wapi, kwa sababu ni chama kisicho na wajibu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.